Ndugu wapenzi watazamaji, naitwa Jamal kutokea J Town TV. Bwana, leo tuko hapa mitaa ya Msimbazi kama unavyoona nyuma yangu jengo la Simba Sports Club pamoja na makao makuu ya Sunderland the only one. Leo hapa tupo kwa ajili ya kuzungumzia jambo moja tu, maandalizi ya kuelekea mchezo wa Kariakoo Derby ya Simba na Yanga. Tutakwenda kuwahojiana na mashabiki wawili watatu, kama wanavyojua wamejiandaa vipi, wamejipanga vipi kuhusiana na mchezo huu wa kesho wa dabi ya Kariakoo. Nimekutana na mashabiki wa timu zote mbili, kuna Simba kuna Yanga ambao watakwenda kumenyana kesho, wataonekana nani mbabe dhidi yake. Braza, mambo vipi?
Swali vipi kaka?
Unaitwa nani?
Ah, naitwa Said Musa.
Braza, mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Fresh fresh. Unaitwa nani?
Naitwa Grayson au maarufu Chiba.
Umeshakata tiketi wote?
Wote tumekata tiketi hapa,
Wewe?
Kama kawaida baba.
mimi na mtani wangu.
Mapema sana.
Mapema sana.
Sasa kama ule mechi ya Simba na Yanga, na mtu ambie kikosi umekiona cha Simba, wachezaji walioingia ingizo jipya na mechi waliocheza hivi juzi, unaonaje ukija kukutana na Yanga mpinzani wako ama mtani wako wa jadi?
Eh. Kueleweka. Kwanza kwa yote kwanza napenda kushukuru uongozi wangu kwa usajili waliofanya. Tumefanya usajili unaoeleweka na tumefanya usajili wa wachezaji wakubwa. Umeona, mbali na umri, sisi tulikuwa tumeangalia kwanza vipaji. Maana kikubwa kwenye wachezaji, kikubwa kinachomata kwanza ni umri. Unaweza kusema kuchukua wachezaji wakubwa lakini wakawa kwa performance wakawa kwa nini wako low sana. Umeona? Sasa hivi tunashukuru Mungu wachezaji tuliopata ni wazuri, umri wao ni mdogo, wana nguvu, wana spidi, tuko vizuri. Lakini kwa mchezo huu Simba lazima tupate ushindi. Lazima tupate ushindi.
Asante. Kwa mchezo huu Simba lazima wapate ushindi.
Lazima.
Bwana, niko na shabiki hapa wa Yanga Grayson. Naomba tuambie kikosi chako umekiona?
Yes, kikosi changu nimekiona na ninakiamini. Ninachosii na ninachosema mashabiki wa Yanga, kesho twende kwa kujiamini, kwa sababu nadhani tunafahamu timu yetu. Kwanza pamoja na ingizo jipya ambalo tumelifanya, naweza nikamkosoa mwenzangu anaposema ameweza kusajili watu, na kweli amesajili watu.
Kwa umri gani? Kwa umri gani?
Amesajili watu wakubwa kwa umri.
Kwa umri gani? Kwa umri gani ulionao?
Wakubwa kwa umri, lakini nasema hivi wana Yanga wote kesho tutokee kwa kujiamini, kwa sababu mbele pale tuna Chama, tuna Pacome, tuna Dube, tuna Ziki.
Usajili wa Chama na Dube. Usajili wa Chama na Bule.
Mtani anatuambia nini huyu? Yeye kasajili ila yani kwa msimu huu yeye kasajili, na maana ana kikosi anachokiboresha sasa hivi.
Hapo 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 hapo. Hapo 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 hapo.
So kusema
Timu ninayo sina.
sijakuelewa.
Timu ninayo sina.
Timu nayo ina maana unajenga timu.
Kumbe unaelewa. Twende.
Wewe mtani anajenga timu.
Twende.
Si kwamba labda mtani anajenga timu. Wana Yanga twende kifua mbele.
Lakini timu ishakuwa nayo.
Timu yetu tumeiboresha, yani tumeongeza yale mapengo na kuweka udambu udambu. Sasa hivi haitakuwa tano, sasa hivi nitaongeza mbili, saba.
Pia
Unajua game ya kesho lazima nitashinda. Yaani kivyovyote vile nitashinda. Haijalishi sio goli ngapi lakini lazima nitashinda.
Usitumie nguvu. Huyo anaogopa, anaogopa, anaogopa.
Yaani lazima nitashinda.
Kwani yeye haogopi? Hamuogopi?
unahisi
Ubaya ubaya.
Hawa hawaogopi.
kwamba Simba anaweza kama Yanga anaweza kama mbabe mbele ya Simba?
Hatuogopi ubaya ubaya.
Lazima. Hawa, na ndio maana ikaja kauli mbiu kwamba hawa hawaogopi. Kwani wao hawaogopi? Ndio maana ikaja hiyo hapo maana
Kumbuka nao wamekuja na kauli mbiu ya ubaya ubwela
ubaya ubwela ina maana gani?
kwamba anaweza kalipiza kisasi.
Hauelewi?
Yaani ubaya utambwela uwanjani. Kesho tusubirie matokeo. Tusubiri matokeo. Na nasema hivi. Leo lazima. Ubaya ubwela nini? Ubaya ubwela nini?
Anaelewa.
Hawa tusitumie nguvu. Hawa wanaogopa.
Anajisaulisha.
Ana jengo anasema wameshaliuza. Hem, njoo tuambie wameliuzaje hilo jengo la Simba?
Jengo wameshauza. Jengo mulika pale. Angalia, angalia bango. Angalia bango la Simba li. Ila sasa hivi
Kama ulivyowasikia mashabiki wa timu zote mbili, Simba na Yanga, na mashabiki wengine wengi walijitokeza kuiongelea timu yao kiundani zaidi. Bwana, mabishano yalikuwa ni mengi sana. Usikose kuendelea kutufuatilia, kutuangalia online TV ni J Town TV. Usikose kutufuatilia Instagram pia J Town TV online. Bwana, ulikuwa na mimi Jamal, naweza kusema tutachill next time. Bye bye.